Asante sana wageni wote, viongozi wote, aspirants wote, vijana, wakina mama na wazee. Salamu alaikum. Salamu alaikum. Hamujambo. Kwanza nashukuru hii nafasi mheshimiwa. Mimi sitaongea mengi, lakini ninaomba msamaha kwa sababu kuna jambo la dharura ambaye imetokea Isiolo South na lazima nikimbie huko. La pili, nimesikia yale ambaye vijana wameongea, na mimi nashukuru Mheshimiwa Mwenda kwa kuchukua hii nafasi kuleta viongozi wote pamoja kuhakikisha vijana wamesaidika. Mimi ningependa kusema hivi, Mwangaza imesimama na mimi safari mbili ambaye nimesimama kama senator, na mimi nawashukuru sana, na mimi nafikiria pahali ambapo mmenituma katika Senate sijawahi kuwa na uzembe wa kazi. Ya tatu, hii kazi ambayo tunafanya leo hapa, Mheshimiwa ulisema tusiongee siasa, lakini tutaongea siasa. Hii kazi ambayo tunafanya hapa leo, kuna wale wamepewa pesa yenu, county government ya Isiolo. Kuna budget ya vijana, kuna budget ya sports, kuna budget ya wakina mama, lakini hiyo budget yote inaenda kwa mfuko ya watu wawili. Tumekubaliana? Ni kweli ama si kweli? Kwa hivyo anaitwa Tot alisema tutajua vile tutafanya, na nyinyi ndio mtajua vile mtafanya, kwa sababu sisi wengine hatujapewa pesa ya maendeleo kusaidia wananchi ama mambo ya sports na mambo mengine, lakini kuna wale wamepewa hiyo pesa kila miaka nenda miaka rudi, hiyo budget inafanywa supplement na vijana wanarudi wakihangaika vile ambavyo walisema kila siku wanaomba pesa kwenda sports, pesa ya kununua maji, pesa ya transport. Na hiyo ni dhulma kubwa sana ambaye nyinyi wananchi mnafaa kukataa. Mko tayari kukataa? Mko tayari? So kwa hivyo mimi sitaki kusema mengi, mumenisupport kwa muda mrefu. Mimi nakumbuka hii barabara ambayo iko hapa, kuna wengine wanasema hawa ndio walienda kuomba 2021. 2021 hizi barabara za Mwangaza zote mimi ndo nimeomba. Na leo Mwangaza hamutembei kwa giza, hamutembei kwa matope. Na shahidi yangu ni viongozi wazee ambaye wako kati yenu. Hii Mwangaza dispensary watu walikuwa wanaweka ng'ombe ndani ya kuuza. Nakumbuka tulikuja na Senate tukatukanwa ya kwamba tulikuja kufanya kazi ya ujinga, lakini leo hii Mwangaza inafanya kazi, hata kama mnajua ya kwamba madawa haziko, wafanyikazi wa serikali hawalipwi, barua za uongo zinapeanwa. Mukikubali safari hii mudanganywe, shauri zenu nyinyi. Tumekubaliana, pesa ni zenu, mukule pesa ambazo mlikatazwa ya maendeleo, lakini mjue kura zenu mtapeleka wapi. Tumekubaliana, pesa za bure mukule. Au akileta yenu ambayo wanatumia Nairobi, wakileta hapa, mkae chini mukule vizuri, lakini siku ya kura mjue kura zenu mtapeleka wapi. Sawa sawa, tumekubaliana. Muko tayari? Kwa haya machache na mengi, Mwangaza mimi bado niko katika kinyang'anyiro. Safari hii niko na Experience, hata kama wengine wananitusi ya kwamba mimi kazi yangu ni kupiga kelele, na mtu ambaye kijana anatusi mama, kijana anatusi mama, akiniita mimi ni malaya,
Bure kabisa.
Akiniita mimi ni malaya, watu wa Isiolo wanajua ni nani malaya. Tumekubaliana? Juzi nilipigwa risasi kwa sababu ya kazi ya oversight. Nilipigwa risasi kila kitu ambacho haijawahi kufanyika katika Isiolo. Na nyinyi wananchi wa Isiolo lazima muamke, muwe na angalia haki yenu, mujue nani kiongozi, kwa sababu mkichagua mtu ambaye ni wa kiburi, mtu ambaye anatusi mama, anatusi kijana, anatusi mzee, ni kiongozi wa aina gani? Iko kiongozi hapa? Si waende nyumbani, waende. Wangapi wako tayari waende nyumbani? Wangapi? Sawa sawa. Kwa haya machache na mengi, umenipa safari mbili Senate. Safari hii tutanyoroshana na wale wanaume watajitokeza kwa kiti ya gavana. Asanteni sana, Mungu awabariki.
Nikiripotia Kamachu TV, itaripota 001 Wajombi Kamachu.